Mungu ni mwema sana. Tuambie kwanza, leo mlikuwa dimbani, kona mmemalizika bila bila, matokeo ya aina gani kwenu?
Ya, mchezo wa leo tumecheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ya CECAFA, na tumefungua rasmi mashindano haya dhidi ya timu kutoka Ethiopia, Ethiopian Coffee. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa wale ambao wamepata nafasi ya kushuhudia, wameona timu zote zikicheza katika kiwango cha kuridhisha kusema ukweli, na licha ya kwamba ni mchezo ambao umetoka butu kwa maana ya matokeo ya 0-0, lakini ni mwanzo mzuri kwa mashindano kwa timu zote mbili. Na sisi kama Singida Black Stars tumeona jitihada ambayo wachezaji wetu wameonyesha, tumeona kile ambacho mwalimu alikuwa anajaribu kukifanya na hatujawa disappointed na matokeo kusema kweli. Matokeo ni kitu kingine, lakini kwa timu namna ambavyo imecheza, nidhamu ya hali ya juu kuanzia safu ya golini Metacha Boniface Mnata na safu yetu ya ulinzi, safu ya kiungo mpaka safu ya ushambuliaji ilikuwa vizuri. Kilichokosekana ni magoli tu, lakini nafasi nyingi zilipatikana, na naamini mambo yote hayo ni masuala ya kiufundi ambayo kocha Miguel Gamondi pamoja na benchi lake zima la ufundi watarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba anarekebisha ili tuende vizuri kwenye mechi inayofuata ambayo tutacheza tarehe 5 pale KMC Complex dhidi ya Polisi Kenya.
Na nyie kama Singida Black Stars, pengine kile ambacho mnakitamani kwenye mashindano haya ni kunyakua ubingwa ama mmekuja kama mashindano ya aina gani? Mnataka mjipange kwa ajili ya msimu ujao?
Ni mashindano ambayo tunayatumia kama sehemu ya maandalizi yetu, na tulisema mapema kwamba tunatumia CECAFA kama sehemu ya kuandaa kikosi kwa sababu bado tupo katika wakati wa pre-season. Timu nyingi zinajiandaa na sisi tunajiandaa kupitia mashindano haya. Matokeo yoyote yale, hata ingekuwa tumeshinda leo, bado hayamaanishi kwamba tuko tayari kwa 100% kwenda kwenye msimu wa mashindano 25 26. Hiyo ndio ambayo nataka mashabiki wanaonisikiliza walielewe vizuri. Hata tungeshinda goli 10 leo hii, bado timu haiko tayari kikamilifu. Bado kuna kazi kubwa ambayo inafanyika katika uwanja wa mazoezi chini ya Miguel Gamondi, na timu itakapokuwa tayari, maana yake tutaweza kwenda kwenye mashindano tukiwa serious 100%, na tutakachokidai kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi ni matokeo ya ushindi peke yake. Kwa hiyo bado tuendelee kushuhudia mechi za CECAFA.
Aha.
Ni fursa nzuri kwa mashabiki kupata burudani ya mapema mapema, lakini matarajio yasiwe makubwa kiasi hicho, kwa sababu tupo kwenye sehemu ya maandalizi.
Ameonekana nyota mpya leo Phiri kwenye kikosi chenu. Tuambie kidogo walau nyota huyu wenu, maana hii sasa ni rasmi, sasa ni mchezaji wenu kwa kuwa tayari ameonekana akicheza.
Yes, fursa nyingine ambayo mashabiki leo wamepata ni kuiona taswira ya kikosi chetu. Wapo wachezaji wapya ambao wameingia kikosini kwa msimu huu. Yupo Andrew Phiri ambaye ni mshambuliaji tuliyemsajili kutoka timu ya Maestro United ya kule nchini Zambia. Top scorer huyo, amekuwa kwenye kiwango bora sana kwenye misimu hii minne mfululizo kwenye ligi ya huko Zambia. Wameona pia ingizo jipya la Horso Muaku Malanga ambaye yeye ni top scorer wa ligi ya nchini DRC kule Congo. Naye japo licha ya kwamba ni mchezaji wa mwisho mwisho kuwasili kambini, ana siku 3 hivi Dar es Salaam, lakini amepata nafasi kidogo ya kuwasabahi mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia tetesi za usajili na hatimaye ametua ndani ya Singida Black Stars. Idris Diomande naye ni ingizo jipya ndani ya kikosi chetu, amepata nafasi ya kucheza leo, nafasi ya kiungo mshambuliaji, naye watu wamepata burudani yake japo kwa uchache. Lakini wapo wachezaji wetu ambao hawakupata nafasi hii leo, Lamin Jarju ambaye hakuwa kwenye sehemu ya mpango wa mwalimu leo hii, lakini pia Aucho Khalid yeye amejiunga na timu ya taifa ya Uganda. Chama
Semaji.
Yes, Clatous Chota Chama ni sehemu pia ya usajili wetu msimu huu na tayari taratibu zote zimekamilika. Ilikuwa tuwanaye leo hii, lakini kutokana na logistics za safari amechelewa kuwasili nchini. Tunatarajia kesho ataingia Tanzania na atafika moja kwa moja kambini kwa ajili ya kujiunga na timu tayari kwa majukumu atakayopangiwa na kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa kuhusiana na usajili ambao tumeufanya, kwa sababu tayari mambo yako hadharani. Watu wakae karibu na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii pamoja na vyanzo rasmi kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars waweze kuifahamu taswira halisi ya timu yetu kwenye msimu wa mashindano 25 26.
Aha. Kaka, tukushukuru sana na lakini pia tuwatakie kila lenye heri kuelekea kwenye michezo inayokuja na maandalizi ya msimu ujao. Mbona kama imekuwa ghafla sana?
Inawezekana network.
Itakuwa no trick.
Ah, no trick.
Sawa.
Isa.
Nimezungumza vibaya?
Umesema no trick.
Hapana bwana, umenisikia vibaya bwana.
Sawa, huyo ni Hussein Masanza kutoka pale Singida Black Stars, afisa habari huyo akizungumza namna gani ambavyo ameucheza mchezo wa leo, lakini pia nyota ambao ameonekana kwenye
Atakuwa amekanyaga mdudu. Lengo hasa la usajili huo ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Na imani kabisa, natamani yani safari hii yani Tanzania wao wanapishana tu airport, yani Al Masry wanakuja mara Constantine, yani mitimu timu ije ile kule nani inaitwaje Angola ile timu Bravos waje, South Africa kule kuna timu gani tena nyingine, achana Mamelodi, Stellenbosch, nyingine ipi ambayo inashiriki michuano?
Bravos de Marquis, Stellenbosch,
Achana Mamelodi, Orlando, Mamelodi watakuja kwa mabingwa kama kawaida, wanarudiana tena.
Orlando,
Bwana
CX Faction. Nimeiweka hiyo, nimeiweza. Sasa hii faction hii kufikia msikilizaji, faction na mwanya tatizo.
Faxien jamani.
Sasa mkaefu ikufikie wewe ambao unatusikiliza hivi sasa, uende ukashiriki kwa sababu ule muda wetu wa draw ndo huu hapa na maelekezo ni rahisi sana ili kuweza kuondoka na jezi na
Na nafasi pale Singida kwa Gamondi.
Swali jepesi tu kwamba huyu Miguel Angel Gamondi sio muumini wa wachezaji wavivu. Hilo tunapaswa tulitambue cha kwanza.
Ndio. Da, sasa switcha pale, Anzia hapo.
Okay. Leo kazini kwetu kuna kazi.
Yes. Miguel Angel Gamondi sio muumini wa wachezaji wavivu. Hilo tunapaswa tulitambue hivyo siku zote.
Ndio.
Na tunapaswa tutambue hicho kitu. Tulikuwa tunamuona jinsi gani ambavyo alikuwa anatamani kuiona Yanga yake inavyocheza. Pressing ya hali ya juu, spidi kubwa sana, wakipoteza mpira wanaanza kuziwia kuanzia kwenye fezi ya kwanza ambayo unakuwa mpira umepotea, jinsi gani ambavyo wachezaji wake wote wanakuwa punda uwanjani. Na ndio maana tulimuona Maxi Mpia Nzengeli akiwa starman wa timu, Stefan Kiazizi aliongeza sharpness yake kulingana na mahitaji ya mwalimu, jinsi ambavyo anahitaji timu yake icheze. Hata aina ya wachezaji ambao alikuwa anawahitaji sio wachezaji ambao watakubali kuwa abiria uwanjani, na ndio maana tuliona kuna watu walikuja wakakosa nafasi kwenye kikosi chake cha kwanza. Mfano mwepesi, mtu kama Hafizi Konkon tulimuona alikuja kwa kuwa alikuwa ni mzito sana akakosa nafasi kwenye squad yake ya first 11. Mtu kama Joseph Gede pia licha kuwa goalgetter mzuri, lakini speed yake haikuweza kumshawishi.
Ikamuondoa.
Lakini kuna wachezaji ambao walikuwa hawana performance kubwa, lakini work rate yao uwanjani walikuwa wanamshawishi Miguel Angel Gamondi kwenda nao kwenye michezo migumu. Mfano mwepesi kama mtu kama Kennedy Musonda hakuwahi kuwa na performance bora kabisa akiwa na Young Africans, lakini ile work rate yake ilikuwa inamfanya Miguel Angel Gamondi aamini kwamba kuna kitu ambacho nakipata kutoka kwake mchezaji kama Kennedy Musonda. Kwa hiyo mimi namuona Clatous Chota Chama mmoja kati ya viungo ambao wamebarikiwa ufundi mkubwa sana mguuni, lakini staili yake ya uchezaji ni vitu viwili na kitu ambacho anakihitaji Miguel Angel Gamondi. Sasa hapa ndio tunapokuja kwenye sehemu nzima ya usajili. Unajua mpira wetu Tanzania kuna muda ni ngumu sana kumwachia mwalimu achague uhitaji gani, yani hachague kitu gani ambacho anakihitaji. Unaweza kukuta usajili wa Clatous Chota Chama sio mahitaji ya Miguel Angel Gamondi, kwa sababu hata kipindi yupo Young Africans nakumbuka aliwaambia kwamba nikirudi kutoka mapumzikoni Argentina nahitaji nimkute Duke Abuya.
Ndio.
Lakini alipoambiwa kwamba amesajiliwa Clatous Chota Chama kabla ya Duke Abuya, akawaambia mimi chaguo langu la kwanza ni Duke Abuya. Kwa nini? Si kwamba Duke Abuya ana talent kubwa kuliko Clatous Chota Chama, kuna kitu yeye ndo alikuwa anakiona kwenye miguu ya Duke Abuya. Kwa hiyo kile ambacho Miguel Angel Gamondi alikuwa anakitoa kwa kipindi yupo Young Africans, tutarajie pia ataenda kukitoa kipindi yupo Singida Black Stars. Sitoshangaa kumuona mtu kama Marouf Tchakei akijimilikisha inside 10 kwa sababu tu ya aina yake ya uchezaji ni favorite style na ya Miguel Angel Gamondi. Na sasa hivi huyu Clatous Chota Chama tunamuongelea, umri wake upo kwenye grafu ya kuanguka, sio nyakati ambazo grafu ya Clatous Chota Chama itakuwa inapanda. Sasa hivi Chama na miaka kama 33 plus. Kwa hiyo kwenye miaka 33 plus kuna muda hatakupa ile performance kubwa ambayo wewe unaitarajia, hatakupa mikimbio mingi uwanjani ambayo wewe unaitarajia. Na ndio maana kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina malengo makubwa na malengo mazuri viliamua kuachana na Clatous Chota Chama kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza kwenda kukivuna kutoka kwake. Simba Sports Club kipindi wanaachana na Clatous Chota Chama walikuwa wanatambua umri wake sasa hivi unaelekea ukingoni. Young Africans wakamchukua, lakini na wao wameangalia, wamepima, je, kwenye muda wa mwaka mmoja ambao ameishi Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans, kitu gani ambacho amekuja kukiongeza kikubwa? Amekuja kuona kwamba hakuna kitu kikubwa ambacho amekiongeza ndani ya squad yao. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Singida wamefanya usajili huu kwa mapendekezo tu ya viongozi wao kama wao, kwa sababu wana mapenzi na Clatous Chota Chama labda. Lakini kusema usajili huu ni matakwa ya Miguel Angel Gamondi, Muda upo na utaongea ukweli.
Sawa, Thomas, wewe unatia neno gani katika hili? Maana nataka tuende Mbeya huko, naona Mbeya City wanatushika shati hivi.
Na mimi naona Nunduma hapa amenitumia message katika issue ya nani ya Chama. Unajua Singida Gamondi kabla hajaja alikuwa anahitaji Chama, Mkude na Aucho.
Ndio. Oh.
Mi kuna mtu alikuwa ananiambia hiyo issue.
Oh.
Walikuwa wanashindwana kwenye amount.
Lakini sasa kwa nini hao wanawahitaji wakati hawa wakati uko Yanga alikuwa anaweka benchi?
Subiri. Iko kitu pia mimi mwenyewe kilikuwa kinanishangaza wakati yule mtu ananiambia. Lakini yeye mwenyewe ndo kawasuggest, na ukitaka kuamini katika hilo, Chama leo hii anakuja, maana yake contact yake sasa ilikuwepo.
Ndio.
Umeelewa? Dirisha limefungwa lini kwa wachezaji wa nje?
Nimefungua muda kidogo sasa hivi.
Muda.
Umeelewa? Sijui.
Mm.
Tuanzie hapo. Kwa maana yake huyu mtu kwamba nilichokuwa naambiwa na Gamondi anashirikishwa, na hata hii hapa hivi tunavyoongea, jana hapa nilisema kuna wachezaji baadhi wanakatwa, ni Gamondi kwamba huyu atoke, huyu aingie, huyu atoke, huyu aingie.
Ndio.
Na Gamondi katika kitu hadi kwenye vikao amewaambia uwezo wako wa sasa sio wa jana ndio utakao kufanya ucheze. Hata hawa wanaondoka kawaita, jamani, hapa pale nafasi mbele kuna changamoto, kuna watu huku nyuma, kuna watu.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe unaweza kujipima, unaona kabisa siwezi kufiti, mimi nakupa option ya kutoka, as long as bado una mkataba, nenda kule kanionyeshe, nitakurejesha hata dirisha dogo. Kwa hiyo kwa Chama maana yake Gamondi anahusika kweli, Nation huyu anahusika.
Ndio.
Sasa Chama asije kumwangusha nani? Gamondi, kwa sababu kashampa nini nafasi ya pili ya kujitetea.
Yaani unadhani haya tutakuja kuyajua kwamba anahusika ama hahusiki baada ya matokeo, yaani baada ya
Ligi ikianza.
Ligi ikianza,
matokeo mabovu na mtu akafurushwa. Unajua hata mwanzo wa msimu hakuna ambaye alikuwa anatambua kama Fadlu Davids hakuhusika kwa asilimia kubwa ya usajili wa Simba Sports Club. Lakini baadaye ndo tukaja kusikia release kwamba mwenyewe Fadlu anakwambia katika usajili wa Simba Sports Club alihusika kwenye wachezaji wachache tu.
kaka Fadlu mlalamishi, yaani hata tusipuyange, Fadlu mlalamishi.
Ulalamishi wake?
Sasa hivi hapa sikapewa kila kitu, lakini mwisho wa siku bado anakwambia nataka X, yani anataka namba 10 wa zaidi.
Yaani umesikia?
Unajua kuna ngoja na nisikilize, ngoja samahani, utaendelea.
Ndio, yani umesikia kuna
Unajua kuna muda bwana, sio wewe uletewe kila mchezaji ambaye kakamilika. Wewe pia unatakiwa umtengeneze mchezaji, kwa sababu ngoja usiseme hivyo. Fei alikuwa namba 10.
Hakuwa namba 10.
Nani alomtengeneza?
Nabi.
Nasser Nabi.
Sikatengenezwa. Umeelewa? Fei mimi namfahamu, anakuja hapa tunaita Nadidenga, alikuwa anacheza namba 6, anakaba. Baadaye akasogezwa namba 8, leo hii namba 10. Kwa hiyo Fadlu anatakiwa tuonyeshe kitu kimoja kwamba asiwe wa kuletewa, atutengenezee sasa na yeye. Hawa waliokuwepo nao atutengenezee. Anasema anataka sijui mnyumbulifu Maema yule amtengeneze.
Awe mnyumbulifu.
Akanyumbulike.
Akanyumbulike.
Yani kuna baadhi ya vitu lazima umesikia? Kuna baadhi ya vitu lazima tukubaliana navyo na tuvielewe. Umemwona Abdulhamid Mwalimu?
Yeah.
Yule ni mwalimu wa mpira.
Sahihi kabisa.
Nasreddine Nabi Muhammad yule ni mwalimu wa mpira. Alafu kuna Miguel Angel Gamondi, alafu kuna Abdelhak Benchikha. Hawa ni makocha ambao wanahitaji kuletewa krimu ya mtu ambaye ametimia afanye naye kazi. Shanelewa? Miguel Angel Gamondi kamweka nje Kibwana Shomari. Lakini Kibwana Shomari huyu kwa Nabi alikuwa anabadilisha upande tu, kulia kushoto. Kwa hiyo hata Fadlu sio mwalimu ambaye atakuchukulia mchezaji kijana akambadilisha kumweka kwenye ile status ambayo wewe unatamani kuiona. Yeye anahitaji kupata mafanikio. Mafanikio anayapataje? Hajaja kuja kutengeneza wachezaji vijana ujue.
Ni kweli.
Mshanelewa? Kama Simba wangekuwa wanahitaji mtu wa hivyo, wangeenda kutafuta. Si wale Kaizer wamemwamini Nabi. Umeona timu yao ilivyobadilika? Kwa sababu Nabi yeye kumwamini mchezaji mwenye miaka 15 ni kitu cha kawaida.
Na Nabi ujue katika hata hapa Yanga alikuja msimu wa kwanza kufanya vizuri, kaanza kufanya vizuri msimu wa pili.
Yule alikuja ni nusu msimu ulikuwa.
Yani yule
Sasa yani kwenye ile nusu msimu kwenye michezo 10 waliocheza Yanga, alipata ushindi michezo 7 mfululizo.
Na mabadiliko tu yalionekana
Yes, yalionekana.
yalionekana.
alipofika tu.
Sasa huyo ni coach kwamba kwanza alichokawaambia cool down, tusiondoe mtu hata mmoja. Waacheni ni waone. Akabaki nao wote mazoezini. Kumbuka Ditro Munchimbi mpaka msimu ambao Yanga wanaanza na kina Fiston Kalala Mayele kacheza tena nusu msimu mwingine.
Yeah.
Yanga alikuwa anataka kumkata, akamwambia mwacheni.
Lakini
Akishimaliza mkataba ikashindikana kuprove kile ambacho mimi natamani kukiona, ataenda.
Ndio.
Ndio sifa ya mwalimu bora. Yaani mwalimu bora ni yule ambaye anaweza kwenda kumbadilisha mtu. Leo hii kwa nini tutamsifu mtu kama Pep Guardiola, labda wakina Arsene Wenger, wakina Sir Alex Ferguson? Kwa sababu walikuwa wanawachukua wachezaji vijana wanawaleta juu na wanafanya vitu vizuri, wanawabadilisha.